Na mtazamaji, katika siku ya Ijumaa ya tarehe 24 mwezi Novemba mwaka 2017, karibu katika kipindi cha Mlimani leo asubuhi. Mimi naitwa Silvano Kaela, niko hapa kwa ajili ya kuongoza kipindi hiki mpaka itakapofikia pale saa 3 kamili za asubuhi. Kuna sehemu ya jahala ambapo hapo tunahusisha mazungumzo mbalimbali ambayo tunakuwa na wageni tofauti tunawalika hapa studio na mada tofauti ambazo tunaziandaa, na zipo mada nyingi, masuala ya kiuchumi, tunazungumza masuala ya biashara, masuala ya siasa, masuala mengine mengi ya kijamii. Basi leo katika jahala tutazungumzia utayari wa watu kulipa mikopo. Na kama tunavyojua maisha ya watu wengi sana yanategemea mkopo. Wapo watu ambao wamefanikiwa kupitia mikopo, lakini pia wapo watu ambao hawajafanikiwa kupitia mikopo. Lakini tunaangalia utayari wa mtu kurudisha mkopo. Lakini pia tukumbuke kuwa katika elimu ya Tanzania, sasa elimu ya juu, wanafunzi wengi wamekuwa wakitegemea mikopo. Tutaweza kufahamu pia taratibu ambazo zinatumika katika kulipa mikopo. Nitakuwa naye hapa, ni naye hapa Yuda Kemincha, yeye ni mjasiriamali. Ni miongoni mwa watu ambaye alisoma kipindi hicho, alipata mkopo wa serikali, ulimsaidia kupata elimu yake ya chuo kikuu. Lakini pia katika maisha ya kawaida kwenye biashara watu wanakopa, wanapata mtaji, wanafanikiwa, wengine wanashindwa. Tutaweza kufahamu haya yote, kwa nini mtu anashindwa na kwa nini mtu anaweza kufanikiwa kupitia mkopo. Karibu sana Yuda.
Asante.
Katika mada yetu ya leo ya utayari wa watu kulipa mkopo, kwa sababu nimejua mjasiriamali haya mambo huenda ukawa umekutana nayo sana, umekopa au wewe umekopa, umeona. Kwa hiyo nataka tufahamu kwanza tafsiri ya neno mkopo linasimama baada ya nini?
Mkopo kama ambavyo inajulikana kwa kawaida kwamba mkopo ni unaweza kuazimwa pesa ama kitu chochote, ilimradi ukitumie kwa wakati na ukitumie kwa manufaa yako, alafu ukirudishe. Yani unaazimwa kwamba umeazimwa kwa muda, inapofika muda uliokubaliana urudishe.
Yeah. Yeah.
Inaweza kuwa pesa ama kitu kingine chochote.
Kwa nini mtu anakopa?
Unakopa ili uweze kujiendeleza, uweze kukuza unachokifanya biashara yako, na unakopa mara nyingine unaweza kukopa lakini unao mtaji na unakopa kwa sababu mara nyingi wafanyabiashara wakubwa anataka mtaji wake uendelee kuwa kubaki pale pale, na kuna taasisi ambazo zinakopesha kwa ajili ya kuongeza mitaji, lakini wengine wanakopa kwa sababu hana pesa cash.
Yeah.
Kwa hiyo unakopa ili uweze kujiboost alafu kurudisha. Au unakopa gari kwa sababu ya mambo yako, sio movement zako, ili kwa sababu hauna pesa cash ya kununua, au unaweza kuwa nayo na matumizi nayo mengine, na kuna fursa ya kukopa, unakopeshwa alafu unarudisha kwa muda ambao umekubaliana.
Yeah. Kuna taratibu gani ambazo mtu anataka kukopa anatakiwa azifuate kabla hajafikia hayo maamuzi ya kukopa?
Aha. Taratibu za kukopa karibu dunia nzima zinafanana. Kama unafanya biashara, mkopeshaji kama anataka kukopesha pesa, anaangalia kwanza wewe, sababu yeye anakuwa kwenye safe side, upande salama wa kile anachokukopesha, kwamba wewe utarudishaje endapo biashara yako ama mategemeo yako yata collapse, kwa sababu unaweza kukopa ikatokea matatizo.
Yeah. Yeah.
Ikitokea hivyo inakuwaje? Kwa hiyo taratibu za kukopa ni kwamba unaangalia mkopeshaji anakuangalia wewe unakopesheka, una sifa za maana kukopesheka ni kwamba una sifa za kurudisha.
Yeah. Tumeshuhudia kwenye mazingira haya ya kukopa. Sasa tukija kwenye upande wa biashara, kuna wengine wanashindwa kujiendeleza kupitia mikopo. Unadhani kwa nini inasababisha hali ya mtu kushindwa kujiendeleza kupitia mkopo ambao pengine malengo yake yalikuwa ni kufanikiwa, lakini anashindwa kufanikiwa?
Asante. Unajua kwanza mkopo una uoga wake. Lazima una namna fulani hivi ambayo unakuwa una hofu. Kwa hiyo ni lazima ushinde ile hofu ili uweze kukopa, kwa sababu wewe mwenyewe pia unakopa, sio kwamba unakuwa una asilimia 100 utarudisha.
Yeah.
Una asilimia fulani za kufeli, ambazo ndio maana unaamua kuweka dhamana yako. Na kuna mikopo ina insurance, kwa sababu unaweza ukakopa, nimekopa mimi pesa na kila kitu nimeweka bond kitu changu, ikatokea nikafariki. Kwa hiyo mkopeshaji sasa hivi kuna insurance, unakopa unapewa, kuna insurance ya mkopo ina asilimia kadhaa. Kwa hiyo kila unapokopa lazima unakuwa na hofu. Sasa ulivyoniuliza kwamba inakuwaje watu wanashindwa kujiendeleza kwa mikopo, hiyo ni wanaita discipline ama nidhamu ya mkopo. Sababu kabla hujakopa ni lazima ujihakikishie mwenyewe kwenye moyo wako kwamba ule mkopo utautumia Kufanyia kazi uliyoikusudia. Watu wengi sisi hasa Waafrika hatuna utamaduni wa kurudisha kwanza kwa sababu mkopo unaanza kusumbua kurudisha kwa kutokana na wewe kukosea ama kwa kuamua mwenyewe kutumia kwenye mambo ambayo hayafai. Nimeshuhudia mtu unakopa pesa, labda uende ukaongeze biashara, kama ilikuwa ni mtaji wako ni milioni 1, unakopa milioni 1 nyingine ili uweze kunyanyua ile biashara, kuongeza mtaji. Unachukua milioni 1 mara unaenda kununua smartphone, unaenda kununua kitanda. Ulikuwa unalalia kitanda cha chuma, sasa unatafuta kitanda kizuri zaidi.
Yeah.
Kwa hiyo mkopo unaanza kupungua, unaanza kupungua taratibu, mwishowe unashindwa kurudisha kwenye biashara, na biashara sasa inashindwa kulipa ule mkopo, kwa sababu wakopeshaji anakuambia leta business plan, utarudishaje? Na kuazima milioni 1, na wewe mtaji wako ulionao ni milioni 1, nakupa milioni 1, utarudishaje? Anaangalia plan, anaona yes, utarudisha kwa miezi labda 6 ama mwaka mmoja. Sasa wewe ukianza kuchepusha kidogo ile milioni 1 unaweza kuichepusha, unaanza kununua vitu, unajikuta umerudisha 500,000 pale umeweka.
Yeah.
Kwa hiyo hata business plan yenyewe haijaendana na ulichokiahidi wewe. Tayari kwenye kurudisha unaweza kupata tabu.
Yeah.
Sasa hiyo ni discipline, sababu pesa inashawishi matumizi. Ukishakuwa na pesa mfukoni imejaa, unajikuta unafanya mambo ambayo hata ukuwa na mawazo nayo.
Mm.
Sasa hiyo kutokuwa na discipline inachangia watu wengi sana kufeli kwenye biashara zao na kushindwa kurudisha mkopo. Mwisho watu ndio watu wanapata pressure, wanafanya nini?
Yeah.
Maisha yanakuwa magumu.
Nini faida sasa ya mkopo?
Aha, mkopo kama ambavyo tunaendelea, hata serikali inakopa mabilioni ya pesa.
Yeah.
Ukienda serikali hata ya Marekani mwaka jana China wamekopa nchi tena ya China. Kwa hiyo ili uendelee biashara na maisha, kwa sababu hata wanafunzi pia wanakopeshwa.
Mm.
Dhamana ya mwanafunzi anapokopeshwa ni kwamba wanajua tu kwamba wewe utaendelea kuwa mwananchi wa Tanzania. Kama ni Tanzania utaendelea kuwa, ni system ya dunia nzima, watu wanakopeshwa nchi zote, kwamba wewe utakuwa ni mwananchi wa kawaida. Tutatafuta namna ya, kwa sababu mara nyingi watu hawarudishi mikopo kwa hiari.
Mm.
Lazima mtu anajua kwamba kuna kitu
Yeah.
nitapoteza dhamana ambayo nimeweka. Sasa kwa mfano wanafunzi wanavyokopeshwa, watu wanadaiwa kwa lazima kwamba wewe umekuwa mfanyakazi, sasa tunakuja tunaukata mshahara wako juu kwa juu.
Yeah. Yeah.
Ukisema kwamba watu warudishe kwa hiari, ni tabu kidogo.
Mm.
Kwa hiyo swali lako uliosema kwamba faida za mkopo.
Faida, faida.
Mkopo unasaidia kukuza, kupanua wigo wa biashara. Kwa mfano sasa hivi tuzungumzie tu mambo ambayo yako yanajulikana kwamba serikali imekopa pesa kujenga hii standard gauge rail, kujenga viwanja, hii Ubungo hii tumesikia juzi Mheshimiwa Rais amezungumza hii flyover ya Ubungo.
Yeah. Yeah.
Yaani ni kwamba unavyojenga ile flyover unaongeza movement ya magari, shughuli za watu zinaongeza. Sasa zile shughuli, sababu unavyokopa sio kwamba unaenda kukopa tu unaambia najenga flyover. Lazima uandae business plan kwamba sasa hivi uchumi wetu uko kiasi hiki, tukikopa labda trilioni 2 tutaweza kujenga miundombinu ya namna hii. Miundombinu hii itawezesha shughuli zetu zifanyike kwa haraka kwa spidi hii, na baada ya muda huu kutakuwa kuna faida hii. Kwa hiyo hiyo trilioni 2 yenu tutarudisha baada ya miaka 15.
Mm.
Hivyo hivyo kwenye standard gauge tunakopa kiasi hiki, tunahakikisha biashara za watu zitaongezeka kasi, tutapata faida, tutarudisha kwa muda huu.
Yeah.
Kwa sababu mkopo pia ni biashara. Kwa anayekukopesha pia sio kwamba atakukopesha tu bila riba. Kuna mikopo ambayo haina riba ambayo inaitwa kwa lugha ya Kiingereza wanaita grant.
Yeah.
Nakupa Bwana Silvano milioni 1, baada ya mwaka mmoja nirudishie milioni 1 yangu. Hiyo ni grant kwamba nakupa utarudisha bila riba.
Yeah. Bila riba.
Na masharti yake pia itakuwa nafuu.
Mm.
Kwa hiyo huwezi kuendelea kama unafanya biashara, huwezi kuendelea bila kukopa. Nafikiri hata hizi system za kukopesha wanafunzi ni namna tu ya kujaribu kuwajengea watu utaratibu kwamba bwana kukopa, yani unazoeshwa mkopo kwamba ujue kabisa kwamba unakopeshwa ili baadaye urudishe.
Yeah. Mm.
Katika umegusia mazingira ya elimu hapo, na huku ndipo kidogo kunakuwa na shida. Inawezekana wengi hawajui ni taratibu zipi ambazo mtu anatakiwa azifuate mara akiwa amemaliza elimu yake ya juu, lakini alikuwa anapitia mkopo. Katika elimu ya juu wanafunzi wengi wanategemea mkopo, lakini kuna utaratibu ambao inawezekana wenye mamlaka wanawashauri wanafunzi wazifuate katika kulipa hii mkopo, lakini wengi wanaonekana hawana ufahamu na hili. Wewe ni miongoni mwa watu ambao wamepita huko,
Ndio.
walikupa taratibu gani ambazo wewe mwenyewe umezijua kwamba natakiwa nilipe mkopo?
Aha, wakati tunajaza fomu za mikopo tulijua kwamba tutarudisha, lakini kulikuwa hakuna formula ama hakuna system ambayo inaonyesha kwamba utarudishaje, kwa sababu utarudishaje inategemea unafanya kazi gani.
Yeah. Yeah. Yeah.
Mwingine anaweza akakosa kazi 5 years, utampataje?
Yeah.
Mwingine anapata kazi hapo hapo, au mwingine anafanya biashara zake. Kwa hiyo hakuna mfumo maalum wa kurudisha mikopo.
Mm.
Kwa hiyo serikali inachokifanya sasa hivi ni kuwatafuta watu sasa wanakuja kama hapa bwana, hapo kuna waajiriwa wangapi, majina yao, walisoma wapi, unaanza kukatwa.
Mm.
Ulikopeshwa unakatwa, unapewa. Ukienda loan board pale Mwenge, unaenda jina, unapeleka jina, wanakuprintia unadaiwa shilingi ngapi, ulikopa kiasi gani na kwa nini.
Yeah, yeah, yeah.
Kwa sababu mikopo hii ya elimu ya juu ina penalty. Sio kwamba ni ulipewa tu mkopo milioni 5 mwaka 2010, mwaka ulipe 2020 milioni 5. Hapana, hiyo itakuwa ni hasara, kwa sababu kama ambavyo tunajua kwamba thamani ya pesa pia inaweza kupanda au kushuka.
Yeah. Kushuka.
Sasa milioni 5 ya wakati ule 2010 haiwezi kufanya kazi sawa na milioni 5 ya mwaka 2020.
Yeah.
Kwa hiyo serikali inachokifanya sasa hivi ina kwa sababu ya system zetu hizi za information tehama, mifumo mingine bado inajengwa.
Yeah.
Na nawashauri watu, kama ulikopa, kama ulisomeshwa kwa mkopo, ni bora uanze kurudisha taratibu, kwa sababu usiporudisha deni lina machua.
Yeah. Yeah. Yeah.
Deni itakuja kufika wakati sasa unaambiwa unadaiwa milioni 50.
Yeah.
Milioni 50 sasa serikali imechachamaa, tunakudai kwa nguvu.
Yeah.
Wewe ulijenga nyumba, sasa tuna hiyo nyumba yako sasa tunakupeleka mahakamani. Sasa ukipelekwa mahakamani unakamatiwa na vitu vyako, property zako.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo bora uanze kurudisha taratibu, hata unaweza kujitetea.
Mm.
Unaweza kujitetea bwana, nimeanza kurudisha taratibu, kwa sababu deni lazima ulilipe.
Yeah. Ni kweli.
Hakuna ujanja ujanja. Unaweza ukawa ni umesoma Tanzania ukamaliza muda wako ukaenda labda Ulaya hata miaka 20 au miaka 30, ukadhani kwamba ule mkopo wako umepiga chenga, lakini utarudi labda utokomea moja kwa moja.
Mm.
Ukirudi na dunia inavyokwenda sasa hivi hakuna mambo ya kutokomea moja kwa moja.
Yeah.
Itajulikana tu wewe ulisoma Tanzania, sasa hivi uko nchi ya Chechnya, tunakutrace huko huko ulipo.
Yeah. Mm. Yeah.
Huko huko ulipo ulipe, uturudishie pesa yetu.
Yeah.
Kwa hiyo kama ulikopa, ulisoma kwa mkopo, ni bora uanze kurudisha taratibu, sababu hakuna namna.
Mm. Mm.
Na ushukuru kwamba ulikopeshwa, sababu usingekopeshwa usingesoma. Kwa hiyo bora urudishe na wengine wasome.
Yeah.
Unaweza kuwa kwa sababu deni hawakuambii urudishe yote kwa wakati mmoja, unarudisha taratibu, unapunguza unapunguza unapunguza, na wengine wanasoma.
Mm. Mm.
Na ukiwa na tabia za kukwepa mikopo, kurudisha mikopo, kuna sasa hivi kuna system ipo BOT, jina lako linaingizwa mule ndani, unaonekana wewe una sifa za kukopesheka.
Yeah. Mm.
Kwa hiyo siku nyingine utajikuta, kwa sababu kuna kipindi loan board wanaita shockwave, walitishia watu bwana, tutawapeleka majina yenu kwenye taasisi za fedha.
Yeah. Mm.
Kama hata unafanya kazi mahali unataka ku apply loan, unaambiwa na wewe inaonekana wewe ni mdaiwa sugu wewe.
Ah, hauna sifa.
Yaani wewe huna sifa za sababu kurudisha mkopo pia uwe na willingness ya kurudisha.
Eh. Naam.
Taasisi ya fedha pia inakopa.
Naam.
Taasisi kwa mfano benki za Tanzania sio benki kubwa sana.
Yeah.
Inafika wakati sasa inataka kutanua mbao, ina apply loan labda World Bank ama taasisi benki nyingine kubwa.
Mm.
Kwa hiyo na zenyewe sifa yake ya kukopesheka ni lazima ziwe zina sifa ya kukopesha watu wanaokopesheka.
Mm.
Benki ikionekana ama taasisi ya fedha inakopesha watu ambao ni sugu, hawalipi madeni, na yenyewe inapoteza sifa za kukopesheka. Kwa Kwa hiyo na wewe sasa mwananchi wa kawaida, kama ulipata fursa hii ya kusoma, na sasa hivi wanalipa hela nyingi kweli.
Yeah.
Kuna mtu juzi tu hapa alimaliza si miaka miwili mitatu, anaambia adaiwe milioni 20. Yaani hataki hata kupunguza.
Ah, I say.
Na anadhani labda ile milioni 20 kuna namna ya kukwepa.
Mm.
Huwezi kukwepa, inazidi ku expand, yani inazidi kuvimba, tunazidi kuvimba, tunazidi kuvimba. Mwisho inafika mpaka baada ya miaka 10 ngapi inafika milioni 100.
Yeah.
Unashindwa, unakufa na pressure.
Yeah.
Kwa hiyo bora uanze kupunguza, hata ikiwa na inapiga fine inakuwa inapungua.
Mm.
Alafu fine zake sio kubwa, maana hii sio interest.
Yeah.
Hawajakukopesha ili wao wapate faida. Wamekukopesha kwa kusaidia ili urudishe baada, kwa kuamini kwanza. Kwanza wamekuamini kwamba kama wewe umesoma, ulikuwa unasoma usiku kucha ili ufaulu, wameamua kukopesha kukusaidia ili urudishe.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa sababu duniani hakuna cha bure bwana.
Ni kweli.
Lazima watu walipe kodi, wafanyeje, yaani lazima ulipe kile ambacho umekitumia.
Yeah. Lakini kidogo napata ugumu. Kuna watu ambao wamejiajiri wenyewe, hawapo sekta binafsi za kuajiriwa wala sekta za serikali. Hawa watu wanaojiajiri wenyewe wanawezaje kukatwa hela zao?
Ndio nimesema kama nikikumbuka kwamba nimeeleza, kwa mfano hata mimi nafanya kazi zangu binafsi.
Yeah. Mm.
Kwa hiyo mtu ambaye anafanya kazi binafsi kama mimi, bado hakuna system madhubuti ya kuweza kutrace watu kama sisi.
Yeah.
Lakini kwa nchi ambazo zimeendelea, na ndio tunakoelekea huko, kuna namna ya kutrace hata wale ambao hawajafanya, hawako kwenye system za kuajiriwa, system za mishahara. Kwa mfano nchi kama nchi za Ulaya, hii system za mikopo zipo.
Yeah.
Mimi na driving license ya kwangu hii hapa, au nalipa na nyumba yangu, nalipa bili ya maji, bili ya umeme.
Mm.
Sasa ile leseni yangu mimi inakuwa details zote, napeleka jina langu fulani, leseni yangu ime expire 2018, natakiwa leseni yangu niweze kuirenew.
Yeah.
Wanaangalia huyu mtu ana shida gani huyu?
Mm.
Naenda kuomba kurenew leseni, nakuta mimi nadaiwa na loan board milioni 20. Kwa hiyo wanaweza sasa kuwekea vikwazo, bwana sasa wewe hii leseni yako hii ili urenew, angalau punguza deni lako kwa 30%.
Yeah.
Lipa hata milioni 8 basi. Next time tena utarenew tena utalipa milioni 10 nyingine.
Yeah.
Kuna namna ya kutrace watu ambao hawako kwenye mifumo rasmi ambayo serikali inaitambua. Lakini kuna mfumo mwingine pia ambao unaweza kuwapata watu, bili za maji,
Yeah.
bili za TANESCO umeme, kwa sababu ukiwa unaunganishiwa umeme ni jina la mwenye nyumba na vitu vingine na vitambulisho vyako. Unaangalia wewe tunakuunganisha wewe bwana, ili tukuunganishie umeme inabidi tulipe yaani inakuwa kama fine, penalty.
Yeah.
Watu lazima wapige penalty ili walipe, washtue kwa penalty. Kama ambavyo unaweka collateral yako labda nyumba, unaambia bwana tutauza nyumba yako ili urudishe mkopo.
Yeah.
Kwa bila kufanya hivyo ni ngumu watu kurudisha mikopo. Yaani lazima hii loan board itishie watu.
Yeah.
Iseni waende shockwave. Kwa bwana tuna kuarrest. Yaani sababu huwezi kumkamata mdaiwa.
Naam, ni kweli.
Ukimkamata mdaiwa deni alilipi. Ni kukamata mali yake. Kwa hiyo lazima itishie watu.
Mm.
Na wako wengi watu namna hiyo.
Wengi sana kwa namna hiyo, kwa sababu wengi wamemaliza vyuo, wengi hawajapata kazi mpaka leo, lakini inakuwa ni ngumu kwa yule ambaye hajapata kazi kukuelewa.
Hajapata kazi.
Umeshauri hapa watu wawe na uzalendo wako, lakini kwa hao wengine ambao hawajapata kazi, watu miaka 7 miaka 8 mpaka sasa hivi mtu anaganga njaa tu, anashindwa kuelewa. Mtu kama huyo kitu gani ambacho anatakiwa akifanye?
Aha, sasa watu hizo ni kesi chache sana.
Eh.
Na mimi siamini kama kweli miaka 5 umemaliza chuo umekosa kazi.
Mm.
Labda kama umeamua kukosa hiyo kazi.
Eh.
Kuna kazi nyingi za kufanya, sio lazima ufanye ile ile ambayo umesomea.
Mm.
Utafuta kazi za kufanya kwa sababu kama unaishi, unalipa kodi ya nyumba,
Mm.
umekuwa mpaka na familia sasa miaka 5. Lazima kuna namna nyingine ambavyo wewe unaweza kumudu maisha yako.
Naam.
Cha kukumbushana ni kwamba haya madeni ya serikali hakuna namna ya kuyakwepa.
Eh.
Yaani utalikwepa, utalikwepa, utalikwepa. Yaani ni kama tu mpira unaupiga hapo katikati ya upo unakuta mbele. Deni na madeni yana expand, yana mature, inafika wakati sasa inakuwa limesaturate. Deni tena lile haulimudu. Kwa hiyo Linakuandama, unadaiwa kila kona, kila kona, kila kona.
Yeah.
Mwisho wa siku unapata ni pressure. Kuna watu wengine wanakufa na pressure, unajiua mwenyewe, sababu deni huwezi kulimudu.
Yeah. Yeah.
Na sijui kuna system gani mtu akifariki na anadaiwa na pesa za mkopo hizi.
Mm.
Sijui kama wanakamata watafanya kama benki bana, sasa tunachukua gari yako bana, tunachukua kiwanja chako.
Yeah. Yeah.
Sijui kuna utaratibu gani. Watu tulipe madeni. Kama ulikopeshwa na serikali, maana watu walikuwa mpaka tunaandamana.
Yeah.
Maandamano wanadai mkopo, boom, wanaita boom.
Unadai mkopo.
Unaita ile boom lile.
Eh.
Tunafurahia boom, unapewa boom, mwingine unanunua simu, unanunua maredio kama ambavyo ulikuwa unafurahia vile.
Mm. Yeah.
Inabidi watu warudishe. Yaani hakuna ujanja.
Mm.
Utakwepa tu siku moja mbili, utaenda unaweza ukajificha South Africa kule umekaa, unafanya, umerudi, unafanya mambo yako binafsi, labda unafanya biashara ya duka au unafanya biashara nyingine, serikali haikutrace. Lakini nchi sasa hivi tunaendelea, tuta advance system mpaka sasa huwezi kupata service yoyote kwa sababu ya madeni yako hayo.
Yeah.
Wewe bora upunguze tu. Kuna watu nimekutana nao mimi tumemaliza nao mwaka mmoja, niambia mimi nimebakiza hela ndogo sana, namaliza mwezi huu.
Yeah. Yeah.
Si kwamba amelipa kwa hiari.
Yeah.
Alibanwa kwenye mshahara, unakuta umekatwa pale ni 15, nafikiri ni 15% kwa kila aina. Kuna percent hapo, sielewi formula vizuri, lakini ni kitu kama 15% ambayo wanakata mshahara wako.
Mm.
Kwa hiyo vijana, mimi na tukumbushane tu kwamba madeni haya ya serikali ni ya kulipa.
Yeah. Yeah.
Unajua kuna kisa kimoja kiliandikwa na Mwingereza mmoja anaitwa William Shakespeare.
Mm. Yeah.
Ni mwandishi mashuhuri sana wa vitabu huko Uingereza. Kitabu kinaitwa Merchant of Venice.
Yeah.
Sasa amezungumza kwamba Merchant of Venice maana yake ni kwa Kiswahili ni wafanyabiashara wa Venice.
Yeah.
Ametoa mfano, alikuwa anaandika riwaya kwamba namna gani ambavyo watu walianza kuheshimu yani mikopo inabidi uheshimu kuliko kitu cha kawaida.
Yeah.
Kuna miaka hiyo ya 1500, maana Shakespeare ni miaka hiyo 1500.
Mm.
Anasema kwamba ili kuna mtu alikuwa anaitwa, ni mfano ambao ulikuwa unatolewa sana hata na Mwalimu Nyerere kwenye majukwaa.
Yeah.
Kuna mtu anaitwa Shylock na Antonio. Yule Shylock ni tajiri mkopeshaji.
Yeah.
Sasa yeye ilikuwa ili kukopesha wewe pesa ni anataka, yani makubaliano kwenye maandishi, bwana, mkopo wangu ukifeli, wewe ukishindwa kurudisha, mimi nakata nyama kilo 1 kwenye mwili wako.
Mm.
Ile 1 kg kwenye mwili wako. Nimekopesha bwana Silvano 500,000, tumekubaliana utalipa mwezi wa 12 tarehe 10. Imefika hujalipa, unakatwa 1 kg kwenye mwili wako, kilo 1 ya nyama.
Mm.
Kwa hiyo utahangaika kwa namna zote uhakikishe pesa yako, pesa umerudisha.
Ili ubaki kwa salama.
Kwa sababu yani mkopo lazima urudishe.
Yeah. Haikopeki.
Na usipokuwa na trend nzuri ya kurudisha mikopo, huwezi kuendelea kwenye biashara. Dunia hiyo ni formula ya dunia, ya biashara dunia nzima.
Yeah.
Hata nchi pia ikifeli kurudisha mikopo haikopesheki. Mnataka kujenga daraja, kwa sababu nchi mambo yanaendelea. Sasa hivi tunajenga flyover ya Ubungo na huko Tazara, lakini sio kwamba hizo ndio flyover pekee zitakazo ambazo zipo.
Sasa eh.
Ipo siku tutahitaji kujenga flyover Mwanza, Tabora, wapi, nchi zinaendelea, watu population inaongezeka.
Naam. Mm.
Kwa hiyo kama tukishindwa kurudisha hata hii mikopo hapa, baadaye mnaonekana nyinyi hamna sifa ya kukopa, mna kufa na matatizo yenu.
Yeah. Yeah. Lakini kwenye swala la mkopo sijui limekuwa na nini. Kuna mwingine anaweza kawa anapata hela lakini anakuwa mzito kutoa.
Arudishi.
Hii tumeona hata katika maisha ya kawaida, wafanyabiashara wanapokopeshana au nyumbani, kawaida tu familia, mtu anapata hela kabisa lakini anakuwa mzito.
Au kawaida tu familia, kifamilia.
Kwa mazingira kama haya kweli kuna siku tutafikia hatua kuwa wazalendo wa kulipa mkopo?
Sasa hiyo bwana Silvano, hiyo kwanza ni elimu ya, hiyo ni elimu ya, nafikiri ni elimu ya nyumbani.
Yeah.
Yaani hiyo ni elimu ambayo inabidi uipate kwenye mazingira yako na wale watu ambao unakaa nao na shuleni kidogo. Yaani mkopo, unavyoheshimu mkopo uliowekea bond ni sawa sawa na mimi nikwambia wewe naomba uniazime shilingi 5,000 nitakurudishia saa 12 jioni.
Mm. Yeah.
Ikifika saa 12 jioni ukinipigia simu sipokei.
Ndio michezo yetu hiyo.
Yaani nikikuona unatokea huku, mimi napita huku.
Eh. Eh.
Unajikuta sasa, unajikuta leo nimekukwepa kwa shilingi 5,000.
Eh.
Kesho nitapata shida.
Na mgonjwa au mimi mwenyewe naumwa hospitali, nakwambia wewe unazima 10,000, huwezi kunipa hata kama unayo.
Ni kweli.
Unajua urudishi wewe.
Yeah.
Yaani unajua kabisa wewe urudishi.
Mm.
Kwa hiyo ili wewe ujiweke kwenye mazingira mazuri ya kuendelea kifamilia, kibiashara na hata kitaifa, kwa sababu taifa linaongozwa na watu.
Mm. Naam.
Watu hao ndio ambao tunaonana sisi wenyewe mitaani.
Yeah.
Kama una tabia ya kutokurudisha mikopo, unaweza ukajikuta hata wewe ndio siku moja uko kwenye nafasi ya kusaini madeni ya serikali pale, unajikuta bado pia unaona bana, hii ngoja tukae nayo kwanza, hatulipi.
Mm. Mm. Yeah. Yeah.
Unajikuta umekuwa mzito kurudisha mikopo ya watu.
Yeah.
Na huwezi kuendelea yani popote pale, hata kimaisha tu ya kawaida ya mitaani, sababu mambo ya utamaduni wa nchi ni utamaduni wa wananchi wake mitaani kwao.
Yeah.
Kama mitaani kwetu pia haturudishiani madeni, unakuta hata taifa nalo linakuwa linadaiwa watu warudishi madeni.
Yeah.
Kwa hiyo ni tubadilike kwamba lazima tuheshimu mikopo, haijalishi mkopo huu una collateral ama hauna collateral.
Mm.
Hata kama umepewa tu kwamba kwa kufahamiana, mtu ajue unapokaa, ajue na nini, anakuambia bana, kwa zima kiasi kadhaa nirudishie.
Mm. Naam.
Rudisha kwa wakati. Hiyo itakujengea wewe kuongeza fursa za ku expand.
Mm.
Mimi kuna rafiki yangu mmoja anafanya biashara, ananiambia mimi kama ningekuwa ninarudisha mikopo kwa wakati, ningekuwa bilionea.
Yeah. Yeah.
Anasema mimi sirudishagi mikopo, yani sijui ni robo na nani, sirudishi mikopo. Ni mkopo hadi kurudisha watu watakamata nyumba, watakamata nini ndio nirudishe mkopo.
Yeah. Yeah.
Na anasema mimi nilimwambia kabisa kwamba wewe ungebadilika tabia yako ungekuwa mbali sana.
Yeah.
Kwa sababu anasonga mbele, anapata fursa lakini harudishi.
Yeah.
Kwa sababu hakuna mtu ambaye anakuaga na mtaji tu wa kufanya mambo yake siku zote vizuri.
Naam.
Unaweza kupata tenda ama biashara kubwa sana ukashindwa, lakini kuna taasisi za fedha pia zinatamani kukupa, lakini naona wewe tukikupa pesa wewe urudishi, utaingia mitini, utatusumbua.
Yeah. Yeah. Yeah.
Unaweza kuleta collateral fake, unaleta viwanja vina hati hata tano majina tofauti, unasumbua watu.
Yeah.
Sababu hii taasisi ya fedha pia ikukopeshe, inaangalia wewe mkopo wa kwanza ulirudishaje, au kule ulikokopa benki fulani ulirudishaje, huku ulirudishaje.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo vijana na hata wanafunzi, kwa sababu wanafunzi ndio vijana.
Yeah. Ndo hao hao.
Tuwe na tabia ya kurudisha mikopo, haijalishi mkopo huu ni kiasi gani.
Yeah. Yeah.
Tuanze kwanza na hii ya loan board.
Yeah.
Sababu serikali inaweka tu mkopo kila mwaka, kila mwaka, kila mwaka. Watu warudishe, watu warudishe kidogo. Watu warudishe mpaka wakate mshahara wako kwa nguvu.
Mm. Mm.
Kama unadaiwa milioni 20 na una pesa nyingi, unaweza kurudisha yote kwa wakati mmoja.
Yeah.
Sio lazima urudishe laki moja moja miaka 10.
Yeah.
Sio inakujengea CV. Hata ukienda kukopa, unaweza kuambia mimi loan board nimelipa kwa wakati.
Yeah. Naam.
Watu wanakuamini kwa sababu biashara ni kuaminiana. Kama ambavyo mimi na kuamini wewe na kuazima kitu changu urudishe kwa wakati. Pia hata mataifa pia yanaaminiana kwa namna hiyo hiyo.
Mm.
Kwamba Tanzania sasa tunaenda kukopa serikali labda ya Urusi, tunaenda kukopa wapi? Unajua Watanzania wanarudisha mikopo kwa wakati, wanafanyia kazi mikopo kama tulivyoagiza.
Yeah.
Sababu haiwezekani mkakopa mkopo wa kujengea flyover, mnaenda kuchukua ule mkopo mnaenda kununua madawa.
Mm.
Mtarudishaje sasa? Madawa yanatumika.
Yeah.
Flyover yenu hamjengi, inabaki pale magofu.
Yeah.
Kwa hiyo ni lazima watu tubadilike, na tubadilike kwa si watu wazima tu ndio wanatakiwa wakope. Yaani kuanzia huku bado kindergarten, watu tuelewe kwamba mkopo ni unaazimwa kitu ambacho hauna kwa wakati huo, ila unakihitaji kikusaidie baadaye ufanyeje?
Mm. Yeah.
Urudishe.
Mm. Yuda, mimi nakushukuru sana kwa elimu ambayo umetupatia kuhusu mikopo. Sasa kwa wale ambao wako mashuleni, lakini pia wapo ambao waliokuwa nyumbani hawajapata kazi, wapo ambao pia wapo makazini lakini bado wanasita, wanakuwa wazito kurudisha mikopo. Pasipo kujua kurudisha mkopo itakupa fursa wewe kuweza kukopa zaidi, au utatoa fursa pia kwa wengine waweze kukopesheka, kwa sababu maisha tunayoishi ni ya kutegemeana, hasa kwa upande wa elimu ya vyuo vikuu, huku kila mwaka serikali inatoa hela. Kwa hiyo mzunguko ambao wewe utawezesha kurudisha fedha ili wengine wapate fursa. Kuna wadogo zako, kuna ndugu zako wengine wengi ambao watahitaji hiyo fedha ambayo itaweza kuwasaidia na wao kuwasukuma pale wanapopata elimu yao. Sina la ziada katika Jahala.